Na mimi nimejikuta nataka immediately to just join the business. And thank you so much, Leader Wilbard, for a very powerful presentation, powerful training. Jamani, one among the best thing jamani katika biashara yetu ni kuenroll new people in the business, na baada ya kuwa enroll ni kuweza kuwabakisha. Sasa unakuta watu wanakuja hawabaki, ni kwa sababu unakuta hatujawapitisha kwenye hizo key stages ya kumintroduce mtu mpya. Okay, sasa karibuni sana moja kwa moja na mimi niende kwenye training inayofuata hapa. As we know, sawa, tunajua kuhusu biashara, kuhusu bidhaa, I mean, kuhusu biashara at large, ndo part ambayo ametoka kuzungumza Leader Wilbard, na mimi hapa kazi yangu ni ku take through the product part, na tunajua in Forever we are having a lot, we have got range of products, na mimi leo I'm privileged kuweza kutrain bidhaa za ngozi au skincare products. Okay, by introduction, my beautiful names, naitwa Rusma Ndosi, ni skincare and wellness coach, lakini pia I'm a global business builder, I'm a wife, I'm a recognized manager na niliweza kuqualify kuwa manager mwaka 2021 nakumbuka. Yeah, na of course I'm a retired banker. Unaweza pia ukajiuliza it's because na I remember 2020 is when I resigned my job. Na why did I resign? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufanya, I love to be, can I say, I love to do vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nilikuwa naona ile ajira ni kitu ambacho kilikuwa kinani block sehemu moja hivi. Kwa hiyo najikuta kwamba I cannot explore everything that I have. Kwa hiyo despite the fact nilianza biashara 2014, I'm speaking about almost 11 years right now, lakini nilikuwa nafanya biashara huku nimeajiriwa. Sasa come 2020 baada ya kuona ajira inanibana sana, lakini bado mshahara ni mdogo kwa watu ambao wamewahi kufanya kazi bank, being a customer service officer, you can say kiwango cha mshahara unacholipwa, lakini pia ile kufanya kazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili bila kupumzika. So and not only kupumzika, hata kuweza kupata muda wa kufanya mambo mengine, muda wa kukaa na familia, muda wa kuexplore. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilinifanya nikaona hapa I couldn't and come 2020, but by the time I was resigning my job, tayari nilikuwa supervisor in the business, tayari I had a team, tayari nilikuwa kuna kipato ambacho nilikuwa natengeneza. So after I resigned, it just took me 6 months kuweza kuqualify level ya manager. Ndio maana hapo I am a recognized manager in this business. And after that it took my time then kuweza kujifunza kwenye skincare range ya products ambazo tunazo. Sawa, tuna bidhaa nyingi, lakini nikachukua muda wa kujifunza zaidi skincare. Why? Kwa sababu sasa hivi as we know, mi nimeona jana sijui juzi kuna dada mmoja amelaunch duka kubwa au something anajiita somebody Cosmetics. Umeona, na sio yeye tu, hata ukiangalia kwenye trend huko duniani na hata hapa Tanzania tena ukiangalia sasa hivi ngozi jamani, imekuwa ni kitu ambacho yani people are making a lot of money kupitia hiyo part ya ngozi. And of course in Forever tumebarikiwa kuwa na bidhaa range mbalimbali za ngozi ambapo sasa tukiamua kuziweza kuzifanyia kazi tutaweza ku explore vizuri. First of all, mi ningependa kwa pamoja tujifunze what you are supposed to know kwenye ngozi kabla hatujaingia kwenye bidhaa ambazo tunazo, ni kujua ngozi yako, aina ya ngozi yako. Na hapa nimeweka hii diagram ambayo inaonyesha ngozi aina yake. Kuna ngozi ile ya chini, kuna layer ya kati na layer ya juu. Sasa na zote zina majina yake. Sasa in Forever niende tu moja kwa moja kwa sababu ya muda hapa tu kwenye hii picha tu hapa Inaweza ikatosheleza kukawa ni training yetu ya siku ya leo, lakini in Forever kitu ambacho tuna advantage nacho ni kwamba tuna bidhaa ambazo zina deal na hii ngozi ya chini kabisa. Umeona, kuna bidhaa ambazo zina deal na ngozi ya kati mpaka kuja kwenye ngozi ya juu. Sasa what I want us to understand sisi kama Forever business owners, I believe training za ngozi ni nyingi na nyingi tumesikia. Sasa ni namna gani sisi kama Forever business owners tunaenda kujitofautisha na watu wengine ambao wanafanya biashara ya bidhaa za ngozi huko nje? Tunajua kuna watu wametumia bidhaa za ngozi kubleach ngozi. Yaani mtu anadhani uzuri ni kubadilisha rangi ya ngozi yake, ya? Lakini sasa hivi ukiangalia dunia imehama huko, dunia imerudi kwenye naturality. Kila mtu, hata mtu ambaye anauza bahati mbaya sasa hivi hata mtu ambaye anauza bidhaa za kujibleach bado naye atasema glow, yeah? But we speaking of glowing, a glowing skin, we speaking of hizi layer tatu za ngozi, yeah? Tuna hiyo, kuna hypodermic, kuna dermic, kuna epidermis. Ndo hii ngozi ya juu tuna deal nayo. Watu wengi unakuta mtu anahangaika sijui ana acne au ana nini, kuna vitu anapaka tu juu, but you will mtakubaliana na mimi, sisi we are having the products ambazo zinaenda kugusa kuanzia ngozi ya chini, that is the au ngozi ya ndani. That is the thing ambao sisi hapa tunaenda nacho huko sokoni. Yani the trend is real, na biashara ya ngozi ni biashara kubwa, lakini lazima tuambiane ukweli kwamba what we have sisi in the market is the best thing. Tunazo products zetu zinaenda kugusa kuanzia ngozi hii hapa ya chini, ya kati, kuja ngozi ya juu, na uzuri pia tunazo bidhaa za ngozi ya juu kwa mwili mzima. So kuna factors ambazo zinakufanya mtu adetermine skin yake, na ndio maana what we do sisi we consult. It's not about selling your collagen. It's not about selling Sonya au Infinite au bidhaa zozote za ngozi ambazo tunazo. It's not about only selling, lakini it's about consulting a person. Mtu anakuja labda na changamoto au bila changamoto, bila changamoto, but before hata hujauza collagen, before hujauza aloe vera gel yako, mlete mtu, muulize, muhoji, jua skin type yake au kuna mazingira gani ambayo yanaweza yakasababisha ngozi yake ikaharibika au ikawa haielewi. Ili jamani, kwa sababu ya hizo vurugu za cosmetics huko mtaani, ili tuendelee kuweza kuwa maintain wateja wetu, asije hapa kwako akachukua kitu kimoja akaondoka, kumbe hujajua hata umri wake, hujajua lifestyle anakula nini, hujajua ni muda gani anakuwa exposed kwenye jua na ni kwa namna gani anaweza akaathiri ngozi yake kwa ajili ya jua. Lakini pia ujue skin type yake. Kuna watu wana normal skin, kuna watu wana dry skin. Dry skin ni ngozi kavu. Kuna watu wana oily skin. Oily skin ni ngozi yenye mafuta. Kuna watu wana combination skin. Ni hao watu ambao unakuta hapa kwenye huu mstari wa T zone kuna mafuta, alafu huku kwenye mashavu kukavu. Wengine kwenye mashavu kuna mafuta, hapa pakavu, au wanakuwa ni combination. Sasa it's really important hata sisi tunavyowauzia wateja wetu bidhaa, lazima ujue ana ngozi ya aina gani. If you don't know, na and I'm speaking about this, na tunajua of course we have got marine collagen, it does a lot sana, lakini pamoja na kwamba tuna marine collagen, we are not supposed kujump hizi bidhaa zetu nyingine ambazo tunazitumia moja kwa moja kwenye ngozi ya kuna tuna serum pale, bado mtu atataka bado apply ile gloss iweze kupatikana, pamoja na mtu atatumia marine collagen, pamoja mtu atatumia other supplements and juice, lakini pia apate kitu cha kupaka. Mtu wa dry skin bado atahitaji something that moisturizes the face au the skin at large. Yeah, the same na mtu wa type nyingine. Lakini pia tunazo factors mbalimbali ambazo zinaathiri Hizi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvijue. Ndio pale nimeongelea masuala ya age, gender, eh. Kuna watu wengine, mfano mimi I've been dealing with men clients ambao unakuta wengi wao unakuta ni watu wazima. Kwa hiyo unakuta ngozi zinakuwa kama hivyo, zinajikunja, zina makunyanzi, na wao wanataka waonekane vizuri. Most of them wana dry skin. Labda kuna process za products unaweza asiweze kwenda nazo, lakini akipata cleanser na moisturizer alafu ukamwongezea hapo na marine collagen, it works. Kwa hiyo hizi mazingira vyote vina affect na ni vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuvijua, umeona. Lakini pia kuna premature aging inasababishwa na nini? Kama hivyo, kuna mtu unaangalia sun exposure. Kuna mtu unakuta sasa hivi ana umri wa miaka 35 lakini unakuta ngozi yake tayari imeshaanza kuweka makunyanzi. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukakuta unamuuliza huyu mtu, hivi wewe umri wako gani na tatizo lako lipi? That will make you understand kwamba je, huyu anakuwa affected na nini? Ni anavuta sigara au hali chakula kwa mpangilio au labda amerithi, eh? Lakini pia lack of skin care, chronic stress. Sasa hivi kila unakuta watu mpaka wanaongea wenyewe. Kwa hiyo unakuta mtu ana chronic stress, hata unampa product gani hawezi kufanyaje, una uso hauwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo kama kuna watu wengine pia wana ile repeated facial expression. Kuna mtu unakuta amekunja uso hivi hapa mpaka anatengeneza 11, kwa hiyo uso unakuwa hivi, mwingine unakuwa una mistari, and of course hiyo inakuwaga sana kwa watu ambao wana dry skin. Lakini the other thing ambayo ni important to know ni kwamba gut yako have to do with the skin care. Does your gut have to do with your skin care? I mean your skin health. Kwamba je, tumbo lako lina mahusiano gani na ngozi yako? Yeah. Na I would love when we learning this thing, na mimi how it made me naweza nikamconsult hata mtu vizuri, ni kwa sababu wakati naingia kwenye hizi skin care training I was taking myself as a customer. I wasn't thinking about someone else. Sikuwa namfikiria mtu mwingine kama mteja, nilikuwa najifikiria mimi mwenyewe kama mteja. Kwa hiyo as we know kwamba ukiangalia hapo katika vitu ambavyo ametoka kutufundisha hapo Leader Wilbard ni kwamba before we go sharing the products we become our own best users. Kwa hiyo sasa hata wewe unajijua hapo ngozi yako ina changamoto. You are an FBO, ngozi yako ina changamoto, ina changamoto. Kuna mahusiano gani kati ya tumbo lako na ngozi yako? Kwa hiyo what you eat, how you eat, destruction ya tumbo lako, yote hivyo pia vinaleta changamoto kwenye ngozi. Lakini pia nataka hapa tupite kidogo, lakini I wanted to know watu ambao changamoto unakuta watu wengi wanapata wanashindwa wanapata changamoto kwenye kumanage acne, vipele, vichunusi. Umeona eh? Namna gani unaweza ukamsaidia mtu ambaye ana changamoto ya chunusi zilizokithiri. Umeona eh? Kama hivyo unaangalia namna ya usafishaji wa uso, lakini anashauriwa mtu ambaye mwenye chunusi vingi aepukane na kugusagusa uso, eh, lakini pia apunguze ile kufanya aweze kumanage hormones zake, na mtakubaliana na mimi kwamba we have got the best products ambazo zitamsaidia mtu kuweza kumanage hormones zake, yeah? Lakini pia kufanya mazoezi, so that is how you can manage hizo acne. Unamwona hapo Leader Pauline ambaye ye mwenyewe ameweza kuweza kumanage acne. Kuna wakati she was using vizuri tu products za nje na bado uso wake ukalipuka, only to know kwamba she needed kuweza kurekebisha her hormones, and we know she is the product of the product. She uses the products za nje, lakini pia anatumia za ndani akaweza kurekebisha hormones zake. Okay, haya factors za kuweza kuchagua the best skincare products ndio hiyo sasa.
Una mteja anataka bidhaa au anataka kuonekana vizuri, yani mi ningependa as we are in the trend au no, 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 as people are now understanding umuhimu wa kujitekea ngozi zao, umuhimu wa labda kula collagen na kutumia supplements, it's a high time pia kumintroduce mtu kwenye products za ngozi za kupaka by knowing factors ambao utamshauri mteja wako achague bidhaa gani, utaangalia skin type yake, ingredients ambazo tunazo. As we know, most of our products, the most ingredient kubwa ambayo ipo ni aloe, and aloe haimkatai mtu yoyote unless utakuja kuangalia hizo ingredients nyingine huko chini, lakini allergies, lakini pia unaangalia pia pH level, na the good thing ni kwamba we are blessed with Forever Living Products na as we know our company imejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa nzuri za ngozi. Now as today we are speaking about ngozi za ngozi kwa ndani na ngozi kwa nje zinazotokana na mmea wa aloe vera. Aloe vera hii ukiitumia kwa sababu tunatumia ile inner leaf, tunakata lile jani, tunatumia ule uteute wa katikati ni, na ukiangalia pia Aloe barbadensis Miller being the species ambayo tunaitumia ni kwamba ni species ambayo iko balanced kwenye pH, pH yake iko balanced vizuri. Umeona? Kwa hiyo speaking of this ni kwamba aloe ina support digestive kwa inside sasa inasaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Yeah, tutaona hapo mbele how does mfumo wa mmeng'enyo wa chakula uta affect ngozi yako au ngozi ya mtumiaji. Immune, kuangalia nini immunity yako na support nutrients pia nutrients absorption, lakini kwa outside ndio hiyo ambayo tunaenda kuzungumzia hapo. Aloe ina moisturize the skin, ina conditions na it soothes the skin. So what do we have hapa? Tuna aloe vera gel juice ambayo ni bidhaa mama yetu. Kwa hiyo ukiwa umekutana na client ambaye ana changamoto yoyote ya ngozi, katika bidhaa ambazo utamtajia, pamoja na kwamba umeshajua ngozi yake ni aina gani na vitu vyote, aloe vera gel is for everyone, kwa sababu inawezekana kama vile nimetoka kuzungumzia ile picha ya mwanzo, tuna deal na zile layer za ngozi, lakini sio layer tu, ili mtu aweze kutumia labda vitamin C, ili mtu aweze kutumia collagen iweze kunyonywa vizuri, aweze kupata matokeo, basi tutataka huyo mtu atumie aloe vera gel kuweza kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wake wa chakula ili kusababisha proper absorption kwenye ya zile bidhaa nyingine. Lakini ina vitamin C aloe vera gel inasaidia kwenye immunity, inasaidia kwa mtu ambaye ana allergies hata kama ni rashes. Kwa hiyo ukiwa una attend a client, yani usiache ukamuuzia mteja wako collagen peke yake bila hujamuuzia aloe vera gel ya au ukamuuzia any gel juice yetu kama ni berry nectar whatever, lakini usiache kwa sababu they go together. Lakini pia tunayo active probiotic ambayo inasaidia sana pia katika afya ya tumbo, ya maanake hizi bidhaa mbili ni powerful kwenye afya ya tumbo na utumbo, kile ambacho tulisema mwanzo kwamba it is true that your gut health inaathiri mwonekano wa ngozi yako, yeah? So that is very kwa hiyo probiotics what it does ina reduce skin inflammation. Unaweza uka screenshot ukaweza kujifunza tena zaidi baadaye, lakini pia inasaidia kwenye insulin levels. Tunajua mtu ambaye ana kisukari pia hata ngozi yake inakuwa ina changamoto ya aloe vera gel inasaidia ni anti-inflammation, anti-aging, inaponya vidonda. Kwa hiyo unaweza umekutana na client ambaye amepata acne, amezikuna mpaka zimekuwa kama madonda. Ushakutana na mtu ambaye mpaka unakutana wanaume wengine kwenye ndevu huku, yani mpaka kuna madonda ya. Kwa hiyo aloe vera gel, unampa aloe vera gel.
Unaweza pia ukampa nani, ukampa jelly tube, vitu ambavyo vinaenda kusaidia kuheal ile ngozi yake. Lakini pia nutrients ambazo skin inapenda ni aloe, unaweza pia hii uka screenshot, minerals ndo hizo omega 3s, umeona ndo vitu ambavyo ngozi inapenda vinasaidia kwenye ngozi. Aloe vera gel yenyewe, berry nectar, unapata Absorbent C ambayo iko very rich in vitamin C. Umeona Ebeta Care we don't have right now, Nature Min, of course Arctic Sea. Hizo ni supplements ambazo unaweza ukamwekea mteja wako wa ngozi na zikaweza kufanya vizuri sana kwenye ngozi. Mtu mwingine anaweza akaja anataka kuonekana vizuri, lakini labda bajeti yake haitoshi kununua labda collagen. Usimwache huyo mteja. We have got Absorbent C, we have got Arctic Sea aloe vera gel. Hivyo pia vitamsaidia kumsaidia kujenga ngozi yake kwa ndani. Umeona? Kwa hiyo ngozi ambayo iko hydrated ni ngozi ambayo tunasema ni youthful skin. You can differentiate hapo hilo tunda pamoja na hapo imewekwa mfano wa tende hizo kwamba that's the differentiate, unaweza uka differentiate ngozi ambayo ni ya ujana na hata ukiangalia mtoto ambaye amezaliwa leo anakuwa na ngozi kama ya hilo tunda. Yeah? All of us tunaweza kuendelea kukua hivyo kwa sababu kama utaendelea kujikeep kuzalisha ile collagen katika mwili wako, ukiendelea kumanage kuzalisha collagen katika mwili wako, lakini kuwa na enough vitamin C, then you will always look young. Yes, we know we have been having these products in the stock for some time, and right now Sonya Skincare hatuna, na mtu kama ameshazoea kutumia Sonya basi inabidi aende labda aka aorder nje huko, yeah, but these are remaining to be the best products, na Sonya being the best product kwa combination skin. Na hapa kwenye Infinite tumebaki na naona tuna cleanser na serum, lakini products nyingine kama moisturizer, restoring cream unaweza kuipata Dubai, yeah. Lakini pia hapo of course most of the products kuna ambazo zipo, kuna ambazo hamna, but what we have bado we still can use bidhaa ambazo tunazo kwa ajili ya kuendelea kutusaidia kwenye soko letu. Kwa hiyo speaking of what we have, jamani, tunayo serum ya Infinite bado hii ni product ambayo inafanya vizuri sana sana, yani if we are not running these products sijui, lakini ukiangalia ni serum ya Infinite inasaidia sana kwa watu wote. Of course Infinite set ni special kwa watu wenye dry skin. I've been using it for so long and it has done a lot. Imeweza kutransform jambo kubwa katika afya yangu ya ngozi. Lakini we have serum ambayo inamsaidia mtu yoyote ya either hivyo tulikuwa tunasema okay, dry skin, watu wenye miaka 35 pia na kuendelea, lakini ni serum ambayo tunaitumia tunaweza kuitumia watu wote, yeah. And you know the set Infinite does the best na kwa kweli ni set ambayo kwa mimi binafsi imeweza kutransform my business and not only my business lakini pia my knowledge. Infinite ilinifanya nisome sana about skincare and it made me sell the set very much. Sonya, tunaona this is we are showing this to show kwamba bidhaa zetu zinaweza zina yani mtu unabaki natural and unabaki natural with your best beauty, yeah, kama tunavyomwona hapo Dr. Eliza, she's as well the product of the product. Na yeye ametusaidia sana kwenye kujitransform, kwenye kujua hizi bidhaa, na yeye amezitumia sana na amepata transformation kubwa, na sisi tukaona okay, unajua that time unakutana hivi na Dr. Eliza all the time, ngozi yake inang'aa, ina glow.
Umeona? So you can ask yourself, you're in Forever, alafu unapishanaje na hizi bidhaa? Kwa sababu the way you look is the way people, so sisi we use the products and then we share the benefits. Kwa hiyo ukiwa unaonekana hivyo, automatically mtu atasema I want, nataka kutumia kile unachotumia wewe. Yeah? Lakini pia Leader Pauline, na pia tunazo hizi skincare range, of course the mask. Hii mask ni ya moto, tunaomba kama kuna uwezekano wa kuja nchini ije. Naona watu wanachukua nje, lakini it is manake huko mtaani kuna masks. Mimi nimekutana na masks nyingi sana, lakini what we have is very best. Yeah. Eye cream, no, yani there are products that like we are really really missing, lakini ni game changer kwenye ni game hizi zote hizi ni skin care ranges ambazo ni game changer kwenye soko la ngozi, yeah. Kwa hiyo oh, okay, again I've been using his skin oil, one of the best, and of course na mimi nimeoda huko, lakini ni kwanza ni serum na ni skin oil at the same time. Unaweza ukaya, yani ukafanya tu, unaweza ukafanya, what do we call this? Unaweza ukaosha tu uso na cleanser alafu ukapaka hiyo na bado ukaendelea kuonekana vizuri sana. Yeah. Okay, we've been having of course the alpha E factor na R3 factor amongst the products ambazo zimefanya vizuri sana kwa hapa nchini kwetu na zimeweza kutransform mambo, yani watu wengi kwenye issue ya ngozi, yeah. Lakini the other thing, we are supposed to wear the sunscreen. Kwa hiyo hata ukiwa unaongea na mteja wako, hata unaweza ukamwambia jamani, katika vitu labda vitatu asikose kwa juu, asikose cleanser, asikose moisturizer, asikose sunscreen, kwa sababu kama hivyo tunavyojua sasa hivi changamoto ya jua kali na ma ozone layer huko depletion. Kwa hiyo watu unakuta wanapata changamoto, mtu haoni matokeo kwa sababu unakuta tu anatumia vitu vingine lakini hatumii sunscreen. As well, I would love to talk about the Aloe Body Lotion and Aloe Body Wash. One among the very, very best. I'm glad Aloe Body Lotion is back in the stock. Na mimi kusema kweli ni bidhaa ambayo watu wangu wengi wameelewa wa ngozi. Of course hata wale wateja wangu wengi wa Sonya wamehamia kwenye Aloe Body Lotion, especially wanaume. Kwa hiyo unakuta mtu anachukua aloe body I mean cleanser na aloe body lotion wana apply mpaka usoni na bado it works very very best. So inasaidia sana kwa mtu ambaye ana dry skin, inasaidia inaleta hydration kwenye ngozi, lakini pia inakuwa absorbed vizuri. Mimi hapa as I was or like how long muda, yani more than 4 hours ago nimepaka tu, of course nimepaka aloe body lotion, lakini nimeipaka juu ya jelly tube and I'm good to go. Yeah, kwa sababu it was in the evening, kwa hiyo sikuwa nimepaka sunscreen. But with that yet you will see my skin doing very well. Lakini pia aloe body wash, one among the very very best body wash ambayo tunayo, and it does a lot. Sasa our skincare range ni hiyo na imefanya vitu vingi na imeweza kubadilisha kusaidia watu wengi kuweza kurekebisha ngozi zao. Sasa what you can say ni kwamba mtu ambaye yuko hapa unasikiliza sasa hivi, mimi nifanyeje? Yani routine naifanyaje? Yani how do I do my skin care? Kwa hiyo ndio hivyo, asubuhi unaambiwa utafanya cleanser kwanza, utasafisha uso wako. Of course tunayo Infinite cleanser ipo na mi naipenda kwa sababu it's creamy na ni nzuri of course kwa watu wenye dry skin, and I believe we have got cleanser pia ile ya Sonya ambayo ni nzuri kwa watu wenye ngozi zenye mafuta na ngozi ambayo ni mchanganyiko.
What you're supposed to do kwenye kutumia cleanser jamani, unatakiwa tu uwe na ukiwa na kitaulo. Mimi napendaga nishauri mtu awe na kitaulo kidogo, ni nzuri because we are here na sisi ndio tunajifunza na sisi of course we are learning for ourselves first. Ukiweza kupractice wewe itakuwa rahisi sana kuweza kumsaidia mteja. Kwa hiyo utatumia cleanser yako, utapaka, uta introduce maji kidogo usoni, utapaka cleanser kama ni ya Infinite au ni ya Sonya, then baadaye utachukua kitaulo chako unaweza ukajifuta kikiwa na maji maji, ni vizuri. Otherwise pia unaweza kuwash, ila kwa cleanser zetu kwa ubora wake, mimi I normally don't wash kwa sababu naona kama I'm washing it down, kwa hiyo nafanya tu kufuta. Then uta tone ngozi yako by using ile toner yetu. Then kama una eye cream utatumia eye cream, then utapaka moisturizer yako. Ukimaliza kupaka moisturizer yako utapaka sunscreen ya mwisho. Na kwa jioni pia unaweza uka cleanse ukamaliza. Baada ya ku cleanse unaweza ukapaka toner tu ukalala, au ukapaka moisturizer tu ukalala. That is what we say how you can take care of your skin. Lakini important skin care tips jamani, kabla hujagusa uso hakikisha umenawa mikono yako. Haya ni maneno ambayo hata wewe unaweza ukamwambia mteja wako, umeona eh? Lakini pia tumia hiyo face towel kama nilivyosema, tubadilishe mito. Hivi ni vitu ambavyo pia unamwambia mtu anakuja anatumia sawa marine collagen, anatumia whatever Infinite, whatever product that we have, mtu anatumia na bado anakuambia matokeo labda hayaoni, bado unaweza ukamshauri vipi anabadilisha mito, kwa sababu unakuta au mtu akilala hajafunika nywele, sasa it's harmful mafuta ya nywele kuingia usoni, na ni sehemu ya mto ambapo pia mafuta ya nywele yanaweza yakahamia usoni, au mto ule ukiwa mchafu, kama mtu hajabadilisha ile pillowcase, inakuwa pia ni changamoto. Pia don't overdo, don't spend a day without sunscreen, yeah. Lakini pia ipe ngozi yako muda. Hata client amekuja anakuambia "Naona vitu havifanyi haibadiliki", mpe jamani siku 21, atumie siku 30, siku 90, kama vile tunafanya 90 days challenge, yeah, ili uweze kupata a certain change, at least fanya hicho kitu for 90 days, yeah. Lakini pia wanywe maji ya kutosha, ni vitu vya kuendelea kuwashauri wateja, yeah. Lakini pia hizo ni skin care tips ambapo unaambiwa usiskip sunscreen, focus kwenye hydration, usisahau shingo jamani. Mtu anapaka anachokipaka, basi unayokuta ngozi ya uso na ya shingo zinakuwa ni ngozi tofauti. Hapa tumeandika with capital letter and I don't know what happened. Nilikuwa na slide ya collagen, I don't know what happened, haijatokea. I think kwenye kuedit huko nimechanganya kitu, lakini consider collagen supplement, matumizi ya collagen of course, na bidhaa za ndani ndio hizo nimeongelea, they help so much kwenye kutengeneza ngozi ya mtu au ngozi yako kuendelea kuwa vizuri, lakini kikubwa stay consistent kwa maana follow zile hizo routine ambazo ni simple tu, umeona, unaweza ukazifollow. And saying that jamani, I'm ending my training here. Kikubwa ni kwamba kila mtu ajue kwamba beautiful skin requires commitment, not miracle, kwamba ngozi nzuri au ngozi bora inahitaji commitment, yani kujituma, kuwa nayo hivyo, na sio maajabu. Yani hakuna maajabu yani ambayo yanaweza yakatokea kwenye ngozi. If you want to have a beautiful skin, you have to really work hard on it. Lakini pia kuhusu hapo aging, so lazima yani everyone you can age, lakini sio lazima you have to look your age. Yeah? So lazima yani kwa sababu una miaka 40 unaweza ukawa na miaka 40 na bado ukaonekana una miaka 16. So saying that, thank you so much for taking your time to listen to this training.
I believe kuna vitu tumevipata, imebidi tu niende haraka haraka kutokana na muda, only to know ni saa 4 na sasa hivi. So I believe kuna vitu kwa hii nusu saa au dakika 40 ambazo tumekaa hapa, kuna vitu ambavyo tumeweza kujifunza na I believe kuna vitu ambavyo tutaenda kuvifanyia kazi. So thank you so much. Nilikuwa naangalia hapa kama kuna maswali au kuna nini. I just I don't see anything. So I don't know kama Leader Enos is still there. Hello. Okay, basi tumemaliza training yetu jamani, sioni swali lolote hapa and I believe we have learned a lot and see you all at the top. Jamani, twende tukaziuze bidhaa zetu za ngozi, twende tukatumie bidhaa zetu kwa sababu huko mtaani huko watu wanakuja na mambo mengi sana. So thank you so much. Thank you.